Ujumbe mwingine wa Aslay bwana kutoka kwenye Snapchat yake huko umeweza kuwasikitisha watu sana kupitia kwenye peji ya Juma Lokole. Of course ameweza kuposti ujumbe huu hapo ambao unaonesha dhahiri kwamba Aslay amekata tamaa, yani hahitaji tena msaada. Sasa umeandikwa hivi: ndugu zangu, najua mnaniongelea kwa vingi sana na mnanichukulia vile ambavyo nyinyi mnatamani kunichukulia. Niwaombe jambo moja, walindeni sana watoto wangu, lakini mimi si mmeshindwa kunitengeneza kubaki katika ile nafasi ambayo nilikuwepo nayo, na mmetengeneza majungu ya kunidondosha huko nilipo, lakini nawashukuru sana kwa sababu sina cha kuwalipa, ila nitawaombea sana kama mtawalinda familia yangu na mambo mengine yakaenda sawa. Kikubwa tu kwenye maisha, msilazimishe mtu aishi vile ambavyo nyinyi mnataka. Naishi vile ninavyotaka kwa sababu ndo naamini ndo tafuto langu liko huko. Bana, huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Aslay kutoka kwenye Snapchat yake huko, ambapo tunafahamu sasa hivi kwenye Instagram amefuta kila kitu na ana chochote ambacho anachokiposti. Yani ni kama vile ameamua kutokuwa na habari na watu. So ameamua kuwa na habari tu na wale ambao wamemfollow kwenye Snapchat kule. Kwa hiyo amekuwa ni sehemu ambayo anaweka vitu vyake kule na kuweka majumbe zake tofauti tofauti na vitu kama hivi hapo. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Juma Lokole ameweza kuposti hiyo na akaandika tu, Juma Lokole, jamani wakubwa, wasanii wakubwa, muoneni huyu kijana na muweze kumsaidia, maana hii inaonyesha dhahiri amekata tamaa. Sasa kitu hichi of course kinaonyesha kweli Aslay ameweza kukata tamaa kwa namna moja ama nyingine, kulingana na hizi situation ambazo zimekuwa zikitokea au haya mambo amekuwa yakipitia, na mpaka anaweza kuandika ujumbe mkubwa kiasi hichi kwamba wawalinde tu wanaye na atawaombea endapo kuna mtu atajitokeza kuwalinda watoto zake na vitu kama hivi hapo. Tunafahamu kwamba Aslay sasa hivi ana watoto wawili, ana Moza lakini pia ana mtoto mwingine ambaye of course alizaa na mwanamke mwingine kabla ya hapo. Nadhani kuna naweza nikakukumbusha kidogo kile ambacho Aslay kilishawahi kumtokea hapo nyuma. Aslay alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana na mpaka this time akitoa kazi watu wengi wamekuwa wakimfuatilia. Lakini tukiachana na hivyo, kulikuwa kuna moja kati ya video ambayo iliweza ku click sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo Aslay ni kama connection hivi, ambapo alikuwa anaonekana Aslay akiwa anapiga vitu vyake, yuko na mchumba na vitu kama hivi hapo, lakini ile pale bwana ndo iliweza kusababisha Aslay kutokuwa sawa, kwa sababu mambo yalienda mpaka mahakamani huko na aliyevujisha hizo alikuwa ni Mange Kimambi kwa namna moja ama nyingine. Sasa pengine hiyo ndo imeweza kumfanya Aslay asiwe ni comfortable sana kujitokeza kwa watu, kuamini kwamba ni aje. So mambo ni mengi yalikuwa yako hivyo. So tunaendelea kukupa update nyingi ambazo Aslay amekuwa akizitoa, alafu sisi tunakuwa pamoja hapa ili tukae sawa. Kuna upande kwa comment, tunaonyesha comment, tuende sawa.